Tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa NIC Insurance. Tumezingatia vitu vingi sana. Tumezingatia ubora, ni kwamba tunataka kutengeneza historia nyingine mpya ya tuzo za mchezaji bora wa mwezi. Ali, umezungumza vizuri kusema kwamba haiwezi kuwa nimefanya utafiti kweli kuangalia wanafanyaje kwenye wachezaji bora wa timu zingine, lakini pia sijaishia hapa tu, nikaenda mpaka nje ya Tanzania kuona ni aina gani ya tuzo ambazo nchi zilizoendelea zinatoa. Tutatoa zawadi ya fedha ya kiasi cha shilingi milioni 4 kwa mchezaji bora wa mwezi kutoka Young Africans. Hii ni zawadi ya kwanza.
Iseme wa kizungu hiyo kaka. 4 million.
Mzee, yani hii zawadi unaweza ukiipata unaweza kwenda kununua ST pale na ukamaliza. Kwa hiyo ni zawadi kubwa ya kwanza ya kihistoria hapa nchini. Hakuna timu ambayo inatoa zawadi ya mchezaji bora wa mwezi ya kiasi hicho kwa timu, kwa level za club. Lakini hatujaishia hapo, tukasema hii fedha mchezaji anaweza kaamua kuifanyia chochote, nini kinabaki kwenye kumbukumbu yake. Kwa hiyo kutakuwa kuna trophy au tuzo ambayo sasa mchezaji ataenda kuiweka, kama ambavyo nchi za wenzetu mchezaji anapewa kiatu, umeona anapewa kaina fulani ka tuzo ambako anaendelea kuikumbuka NIC Insurance kwamba niliwahi kuwa mchezaji bora wa NIC Insurance na nimeingia kwenye historia ya kuwa mchezaji bora wa kwanza. Lakini mchezaji huyu sasa hii ataipata lini hii tuzo yake na fedha yake? Kwa sababu umesema watapiga kura, kwa hiyo hizi kura ni za kuanzia leo au kuanzia sasa toka ulivyotangaza mpaka Jumanne.
Kuanzia sasa hivi.
Kwa hiyo Jumanne ndipo ambapo tutatoa zawadi ya mchezaji bora wa mwezi pale Avic Town.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.